Natumaini kwamba unaendelea vizuri mtazamaji na msikilizaji wa makala hii. Natumaini kwamba uko vyema. Naomba nikutakie heri ya mwezi mpya wa 8, mwezi wa maongezeko kwako. Ikiwa ni wiki ya unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa watoto duniani ambayo huazimishwa kila wiki ya kwanza ya mwezi wa 8, basi leo twende tukajifunze juu ya unyonyeshaji na faida za mama kumnyonyesha mtoto. Kunyonya ni namna ya kuondoa hewa au kimiminika, maarufu tendo la mtoto mchanga wa mama Maria. Kunyonyesha ni ulishaji wa watoto wachanga na wadogo kwa maziwa kutoka kwenye titi la mwanamke au mama. Wataalamu wa afya wanapendekeza kunyonyesha kuanzia saa ya kwanza ya maisha ya mtoto na kuendelea, mara nyingi kwa kadiri ya mtoto anavyotaka. Katika wiki chache za kwanza za maisha ya watoto wanaweza kunyonya takriban kila masaa 2 hadi 3, na muda wa unyonyaji kwa kawaida ni dakika 10 hadi 15 kwa kila titi. Akina mama wanaweza kukamua maziwa ili yaweze kutumika baadaye wakati ambapo unyonyeshaji hauwezekani. Kunyonyesha kuna faida kadha kwa mama na mtoto. Vifo vya takriban watoto 820,000 walio chini ya umri wa miaka 5 vinaweza kuzuilika duniani kila mwaka kutokana na kuongezeka kwa unyonyeshaji. Kunyonyesha kunapunguza hatari ya maambukizi ya mfumo wa upumuaji na kuhara kwa mtoto katika nchi zinazoendelea na zilizoendelea. Faida nyingine, kunyonyesha huzuia pumu, mizio ya chakula na kisukari. Kunyonyesha kunaweza pia kuboresha ukuaji na utambuzi na kupunguza hatari ya unene wa kupindukia katika utu uzima. Akina mama wanaweza kuhisi shinikizo la kunyonyesha, lakini katika dunia ya sasa watoto kwa ujumla hukua kawaida wanapolishwa kwa chupa yenye mchanganyiko wa maziwa yenye kutengeneza. Manufaa kwa mama ni pamoja na kupoteza damu kidogo baada ya kujifungua, usinyaaji bora wa uterus na kupungua kwa mfadhaiko baada ya kujifungua. Kunyonyesha huchelewesha kurudi kwa hedhi na uwezo wa kushika mimba, jambo linalojulikana kama amenorrhea ya unyonyeshaji. Manufaa ya muda mrefu kwa mama ni pamoja na kupungua kwa hatari ya saratani ya matiti, ugonjwa wa moyo na baridi yabisi. Kunyonyesha maziwa ya mama pia ni nafuu kuliko kutumia fomula ya watoto wachanga. Mashirika ya afya ikiwa ni pamoja na Shirika la Afya Duniani WHO yanapendekeza kunyonyesha pekee kwa miezi 6. Hii ina maana kwamba hakuna vyakula au vinywaji vingine isipokuwa ikiwezekana vitamini D ambavyo vitolewe kwa kawaida baada ya kuanzishiwa vyakula katika umri wa miezi 6. Mapendekezo mengine ni pamoja na kuendelea kunyonyesha hadi umri wa mwaka mmoja hadi 2 au zaidi. Ulimwenguni takriban ya asilimia 38 ya watoto wachanga hunyonyeshwa tu katika miezi 6 ya kwanza ya maisha yao. Nchini Marekani mwaka 2015, asilimia 83 ya wanawake walianza kunyonyesha, lakini katika miezi 6 ni asilimia 58 tu waliokuwa bado wananyonyesha, huku asilimia 25 wakinyonyesha peke yake. Moja kwa moja tunagonga hodi katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo hapa jijini Dodoma, na hapa tunafanya mahojiano ya akina mama wanaonyonyesha.
Huyu ni mtoto wangu wa pili. Faida za unyonyeshaji au faida za mtoto kunyonya ni kwamba atakuwa vizuri kwa sababu atapata virutubisho vyote muhimu ambavyo mtoto anapaswa kuvipata. Atakaponyonya vizuri, kutaepukana na huo mtoto kudumaa. Tatengeneza brain ya mtoto kwamba atakuwa na akili vizuri, tofauti na mtoto ambaye hajanyonyeshwa sawa sawa. Pia faida nyingine ya mtoto kunyonya au unyonyeshaji kwa mtoto ni kwamba inatengeneza mifupa ya mtoto. Mtoto atakuwa kwa kimo, atakuwa kwa akili, atakuwa yuko vizuri maeneo yote. Ni hayo tu.
Na pia tunapata fursa nzuri ya kuhojiana na daktari bingwa wa wanawake kutoka katika hospitali ya Benjamin Mkapa iliyopo hapa jijini Dodoma. Anaeleza faida ya maziwa ya mama kwa mtoto mchanga.
Maziwa ya mama ni muhimu sana especially kwa mtoto mchanga aliyezaliwa, kwa sababu tunasema mtoto anatakiwa akizaliwa asipewe kitu kingine chochote zaidi ya maziwa ya mama, na inabidi anyonye maziwa haya kwa muda wa miezi 6 bila kupewa kitu chochote.
Na maziwa haya ya mama yanamsaidia mtoto mchanga kwa sababu maziwa haya ya mama yana vitu vingi ambavyo vipo ndani yake. Yaani kitu cha kwanza tunachosema maziwa ya mama yana virutubisho, yana nutrients na vitamins mbalimbali ambazo zimetengenezwa naturally, na ndio maana ni linamfaa mtoto katika ukuaji wa mtoto. Na vile vile maziwa ya mama yanamsaidia mtoto mchanga kwanza kutengeneza ile bond, yani ule ukaribu kati ya mama na mtoto. Kwa hiyo mama anapokuwa anamnyonyesha mtoto wake wanatengeneza ile upendo, ile tutasema upendo, ile wanapokuwa close, ile wanapogusana ile ngozi ya mtoto na mama na ile joto. Kwa hiyo wanatengeneza upendo kati ya mama na mtoto. Kitu kingine tunasema ni muhimu kwa sababu kila kitu kiko mle ndani yake. Tunazungumzia maji, yani kama ni maji kwenye maziwa ya mama kuna maji tu ya kutosha. Kwa hiyo hatuhitaji mtoto kumpa maji ya kawaida aweze kunywa, si ndio? Kwa sababu kiwango cha maji kiko kwenye maziwa mama yapo ya kutosha. Kingine tunaposema hizi multivitamin mbalimbali zinapatikana kwenye maziwa ya mama, na ndio maana yanasababisha kwamba mtoto aweze kukua vizuri katika ukuaji wake toka ile days hizo alipungua siku 0 mpaka anapoendelea mpaka ile miezi 6. Na kitu kingine katika ukuaji tunasema yana maziwa mama yanamsaidia kwa sababu mle ndani yake kuna madini ya mbalimbali kama calcium ambayo yanasaidia kutengeneza mifupa ya mtoto ili aweze katika ukuaji aweze kukua vizuri na aweze kufika kwenye zile stage ambayo unasema baadaye anatambaa, anaweza kusimama. Na ndio maana mtoto asiponyonya vizuri, bahati nyingine wanasema mtoto huyu hawezi kufanya nini, hasara yake usipomnyonyesha vizuri, wanasema hawezi labda mtoto huyu hajatambaa, yani kama ana delay kutambaa, au hawezi kutembea, mifupa yake inakuwa haina nguvu vizuri, ni kwa sababu hajanyonyeshwa vizuri kama inavyotakiwa. Ndani ya miezi 6 anyonye bila kupewa kitu kingine chochote.
Mpaka kufikia hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema. Uwe na mwezi wa 8, mwezi wa maongezeko. Kwa heri na Mungu akubariki.